Bwana asifiwe. Nina uhakika tayari ufahamu wako, akili yako na moyo wako umeshaingia mwaka 2019. Mawazo ya mwaka 2018 yameshindwa kwa jina la Yesu. Basi tulitangaziwa ufunuo hapa ule usiku wa mwaka mpya. Nani anaweza kutusomea haraka haraka kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 4, ile neno la mwaka ni mwaka wa kutumikiwa na malaika. Nasema ni mwaka wa kutumikiwa na malaika.
Mathayo 4:11, nitasoma kwa jina la Yesu. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema, hiyo story ni ndefu ukisoma tangu mwanzoni, kwamba Bwana Yesu alijaribiwa na shetani. Tunaona we ambaye unafuatilia Biblia, kuna wakati shetani alimpandisha akamwonyesha milki, akamwambia unisujudie, nitakupa hivi vitu vyote. Na unaona kuna sehemu nyingine alikuwa anamwambia kama wewe kweli ni mwana wa Mungu, geuza hii jiwe iwe mkate ule. Alipitia mapito mengi, alipitia majaribu mengi, lakini tunaona Bwana Yesu alishinda. Na baada ya shetani kumwacha, malaika walishuka wakamtumikia. Bwana asifiwe. Ule usiku ulikuwa ni usiku wa baraka kwangu. Ule usiku ulikuwa ni usiku wa tofauti, maana Mungu alinitangazia kitu cha ajabu na nikapata faraja ya ajabu ya kutambua kwamba kumbe mwaka huu Mungu amenikumbuka na mimi. Kumbe mimi mwaka huu nitatumikiwa na malaika. Kumbe shetani alishaniacha. Haleluya! Na unakumbuka mwaka jana huduma yetu pia ilipita kwenye mitikisiko mbalimbali. Kipekee Nabii Olivia, adui alimsimamia kwa kiwango ambacho kama hatukuwa na Mungu huduma hii ingekuwa haipo tena. Unaweza kushuhudia ule mwezi wa 3 walirusha klipu kwenye mtandao wale maadui zetu, wakasababisha nchi nzima, dunia nzima imtukane Nabii Olivia. Lakini lengo la adui ilikuwa ni kwa ajili ya kuzima moto wa kinabii ulio ndani yangu. Haleluya! Walitupa wakati mgumu sana mimi na mume wangu. Bwana asifiwe. Lakini hatukukata tamaa. Lakini hatukuvunjika moyo. Na somo langu la leo ni kwamba kushinda majaribu. Ili malaika akudumie lazima ushinde majaribu. Bwana asifiwe. Unapochukua ile hatua ya imani ya kumpa Yesu maisha yako, si kwamba majaribu hayatakuwepo. Ndio maana kuna hatua katika wokovu. Kuna mtu mwingine anaokoka leo na kila kitu leo kinakatwa ndani yake. Nabii Olivia ni msichana ambaye aliokoka. Baada tu ya kuokoka, Mungu kwa neema yake aliviondoa vifungo vyote ndani yangu. Sioni aibu kumwambia shetani ya kwamba Bwana ameniokoa. Nilikuwa ninakunywa pombe. Nilikuwa ninakunywa pombe yani kwa kiwango ambacho huwezi, si kwa akili ile ya kibinadamu. Naweza kusema nilikuwa addicted na pombe. Bwana asifiwe. Lakini Bwana alipokuja kwangu siku hiyo hiyo nilipookoka, niliweza kuacha pombe siku hiyo hiyo na sikunywa tena mpaka leo. Bwana asifiwe. Nafundisha ili uweze malaika aweze kukuhudumia mwaka huu ni lazima ushinde majaribu. Naomba unisomee waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 4 na ule mstari wa 12.
Waraka wa kwanza Petro sura 4 na ule mstari wa 12, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto, ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyo yashiriki mateso ya Kristo, furahini ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesema malaika wameshaachiliwa kukuhudumia mwaka huu. Na nataka uelewe, malaika anayezungumziwa hapa sio yule mwenye mabawa ambaye unamuona katika ulimwengu wa roho.
Yaani maana yake malaika atavaa mwili. Yaani atakuja mtu kwenye maisha yako, atakupatia kazi ambayo wewe haukuisomea.
Amen.
Atakuja mwanaume mwenye hekima, mwenye hofu ya Mungu, mwanaume mtanashati, mwanaume anayeogopa Mungu, atakuja na atakwambia nataka nikuoe.
Oh yes.
Itakuja kwako dili ya biashara ambayo si kwa sababu wewe ni mfanyabiashara mkubwa, lakini kwa sababu malaika wa Bwana anakuwa ametumwa na Mungu akiwa katika mwili kwa ajili yako. Ndiye malaika anayemzungumzia mahali hapa. Bwana asifiwe. Atakuja daktari, daktari mwenzake alipima vipimo vile vile akasema ugonjwa ulio nao hauwezekani. Lakini daktari mwingine ambaye ni malaika atakuja kubatilisha vipimo vile kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ndiye malaika anayemzungumzia mahali hapa. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 12, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto, ili kuwajaribu kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Bwana asifiwe. Mwaka huu Mungu anaenda kufanya na wewe mambo makubwa, lakini wakati mwingine unaweza kupitia majaribu. Yamkini mwaka jana ulikuwa ni mwaka mbaya kwako, lakini mimi nasimama kama nabii na nakuambia mwaka huu hata kama jaribu litatokea, Bwana ataleta mlango wa kutokea katika jina la Yesu.
Ay, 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 ay. Oh yeah.
Anasema haya yanayokupata usijione kwamba wewe ni wa kwanza. Usikate tamaa, usilie ukasema lakini mbona nimemfuata nabii, mbona mimi ni mtu wa kufiwa, mbona mahusiano yangu hayatengamani. Bwana ananiambia nikwambie, utakaposhinda hilo jaribu, utakaposhinda hicho kisasi, utakaposhinda haya mateso, hizo roho za uzini zinaweza kufuatilia, utakaposhinda ndipo malaika anaenda kukuhudumia, ndipo malaika anaenda kukuhudumia, ndipo malaika anaenda kukuhudumia.
Oh yes. Yes. Amen.
Wewe sio wa kwanza.
Jesus.
Nakwambia shetani asikuhubirie akakwambia kwamba utakwama. Biblia inasema Mungu anakuita mpenzi. Bwana asifiwe. Usione ajabu. Wakati mwingine unapita kwenye moto. Yako mambo yanaendelea kwenye maisha yako, hata sasa unaniambia nabii wewe hujui tu. Lakini mimi ninayo habari njema mchana wa leo. Nasema ninayo habari njema mchana wa leo.
Oh yes.
Jina la Yesu linaenda kukusaidia.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema hicho kinachowapata ili kuwajaribu ya kwamba ni kitu kigeni. Sio kitu kigeni. Chochote kitakachoinuka Januari hii usiogope. Nami ninaomba katika jina la Yesu majaribu hayatakuwa sehemu ya maisha yako. Haleluya. Ni ahadi ya Mungu. Ukishinda jaribu, malaika watakutumikia. Na anasema kama hutaki kujaribiwa, uthamani wako hauwezi kutokea. Kama wewe hutaki kujaribiwa, uthamani wako hauwezi kutokea. Na kuanzia leo badilisha hiyo kauli ya kusema, nabii mimi ni mtu wa kujaribiwa tu, ni mtu wa mapito tu. Wewe ambaye watu wanakuona na majaribu, Bwana anaenda kukuinua. Bwana anaenda kukupigania.
Amen.
Katika mapito na majaribu ya kukatisha tamaa, wewe utavuka katika jina la Yesu.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Wewe utavuka. Nasema wewe utavuka.
Amen.
Nasema wewe utavuka.
Amen.
Nasema malaika ataonekana kwako.
Amen.
Lakini kama mlivyoyashiriki mateso ya Kristo, furahini, ili na katika ufunuo wa Kristo furahini, ili katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Mwaka huu hebu Mungu akupe neema ya kuwa na furaha. Na furaha inatafutwa. Bwana asifiwe. Inatafutwa.
Ili uweze kushinda majaribu yako, ni lazima uhakikishe unatafuta furaha katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Ukimpenda Mungu, utayapenda mapenzi yake.
Oh yes.
Haijalishi ni machungu kiasi gani, utayapenda.
Oh yes. Amen.
Wewe tafuta mapenzi ya Mungu ni nini juu ya maisha yako. Unapotafuta mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, amani itaingia ndani yako yenyewe. Bwana asifiwe. Hebu jiangalie unavyoenenda, unachokifanya. Je, ni mapenzi ya Mungu? Hayo madeni ni mapenzi ya Mungu? Hayo mahusiano kutokueleweka ni mapenzi ya Mungu? Huyu mke ama huyu mume ambaye hataki kuokoka ni mapenzi ya Mungu? Maana anatumiwa na shetani kukunyima furaha. Lakini ninaomba katika jina la Yesu, kila jaribu litakaloinuka kwako mwaka huu lisifanikiwe kwa jina la Yesu.
Oh yes. Ay, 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 ay. Amen. Puro mami.
Njia pekee ya kupata furaha ni kukubali kuyafanya mapenzi ya Mungu. Unapokubali kuyafanya mapenzi ya Mungu, amani inaingia kidogo kidogo ndani yako. Unachotakiwa kufanya ili uweze kushinda majaribu, tafuta mapenzi ya Mungu, alafu hakikisha unafurahisha moyo wa Mungu. Bwana asifiwe. Kuna watu wanapenda kufurahisha miili yao. Kuna watu wanapenda kufurahisha watu wa karibu na wao. Kuna watu wanapenda kufurahisha mabosi wao. Kuna watu wanapenda kufurahisha wale wanaowapa vitu fulani fulani. Leo mimi naomba katika jina la Yesu, penda kufurahisha moyo wa mfalme mkuu anaitwa Yesu Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe. Ni mwaka wa kwenda kutumikiwa na malaika. Mimi namuona malaika mwenye pesa yako milioni 5 kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Yuko tayari. Hebu sema nakupokea.
Nakupokea.
Napokea baraka yangu
Hapo.
kwa jina la Yesu. Yakobo 1:2.
1:2 nitasoma kwa jina la Yesu. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Bila kupungukiwa na neno.
Amen.
Bwana asifiwe. Mungu anakuona wewe ni ndugu. Anasema hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu. Mwaka uliopita nilipita katika majaribu mazito sana, mengine ni ya kwangu binafsi hata siwezi kuyasema. Lakini niliuona mkono wa Mungu. Nasema niliuona mkono wa Mungu. Unapopita katika majaribu furahi. Unasema nabii haiwezekani. Mwambie jirani yako furahi. Hata kama huonekani furahi. Hata kama una maisha ya upweke furahi. Hata kama watu wanakuinukia furahi. Hata kama watu wanakudharau furahi. Mwambie furahi. Kwa jina la nani? Furaha ni njia mojawapo ya kushinda jaribu lako. Anachokifanya shetani, anatikisa mbingu ili wewe uwe na uchungu, ili wewe uwe na huzuni. Na unapokuwa na huzuni na uchungu na unakuwa hauna furaha, majaribu hayawezi kukuacha. Na malaika hawezi kuja kwa mtu mwenye mahuzuni na mauchungu. Lakini wewe utafurahi kama unayafanya mapenzi ya Mungu. Maana mapenzi ya Mungu ni matakatifu. Na anayefanya mapenzi ya Mungu hajutii. Na upendo wa Mungu, mapenzi ya Mungu ni ya furaha, ni ya kufurahisha. Najivunia kuwa mtumishi wake.
Oh yes.
Oh, najivunia kuwa nabii wake.
Oh yes.
Oh, yote anayopitia najua ni kwa ajili ya utukufu wake.
Ay, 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 ay.
Nasema na wewe furahi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usilie. Saburi. Nasema ni kweli imani yako inajaribiwa. Ni kweli wamekwambia wewe ni mgonjwa. Ni kweli haya mahusiano hayaonekani. Ni kweli hauna kazi. Ni kweli ziko nyingi kwenye maisha yako. Lakini Nabii Olivia anakuambia Bwana anakutaka ufurahi. Kazi anakutaka.
Shindia. Bwana asifiwe. Huyu mke hataki kuokoka, hamjui Mungu wako, wakati mwingine hakuelewi. Wewe usijali, utakapoanza kufurahi atakuja kwenye hii madhabahu, atafunguliwa katika vifungo vyote. Haleluya.
Oh yes.
Neema ile ile iliyokuokoa iko hapa. Neema ile ile iliyokuokoa iko hapa. Neema ile ile iliyokuokoa iko hapa. Haijalishi dada wa kazi amekufanya nini, haijalishi bosi wako amekufanya nini. Nataka nikwambie, baada ya kushinda haya majaribu, malaika anaenda kukutana na wewe. Malaika anaenda kukutana na wewe. Utaishi na utatawala.
Amen.
Pokea kibali kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu. Deeper, deeper.
Mwambie jirani yako, haya mapito nilionayo ni ya muda tu. Mwambie hata majaribu yakiinuka vipi, mimi nitaendelea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Wakati mwingine adui atakuja kupima imani yako. Ataleta watu waje wakutongoze wewe ambaye ni binti, wanaume wa kila aina mpaka waume za watu. Usikate tamaa. Wanakuja kuimarisha imani yako. Kupitia wao pia utakutana na mume sahihi wa maisha yako. Nasema wewe ambaye ni kijana, wasichana wengi wanakuja hujui wewe yupi.
Yeah.
Furahi!
Amen.
Maana ukishashinda hilo jaribu la uzinzi, Bwana anaenda kuleta mume mwenye hofu ya Mungu.
Oh yes.
Bwana anaenda kukukutanisha na mke wako.
Reach up.
Wakati mwingine utaletewa biashara za kipepo. Watakuja watu watajifanya wanakupenda, watajifanya mko pamoja, kumbe hauko pamoja na wao, ni adui amewaleta. Lakini wewe ukishashinda hilo jaribu, watakushangaa wale wale waliokuja kukujaribu, wataona ukiinuliwa.
Oh yes.
Haleluya. Wakati mwingine inawezekana ndoa yako imeshakufa kabisa, umekata tamaa, hauioni kesho yako, labda hauna kazi, unaishi maisha ya kuombaomba, unaishi maisha ya kutegemea wanadamu. Nasema hilo jaribu mwezi wa 6 hautafika kabla Bwana hajakutoa mahali hapo.
Oh Jesus, Jesus, Jesus. Thank you, Lord Jesus.
Haleluya. Atakutoa.
Amen.
Ili malaika anayetangaza hapo ukutane naye, lazima uwe na moyo mkuu wa kustahimili. Tangu nimeanza utumishi nimekutana na mambo mengi sana ya kukatisha tamaa, lakini nililiamini lile neno alilosema na mimi ya kwamba acha kazi unitumikie. Nikaacha kazi nzuri, nilivyokuwa nimesoma vizuri, nilikuwa na biashara nzuri. Lile neno liloongea na mimi ya kwamba acha kazi, acha kila kitu, nifuate, unitumikie, jitwike msalaba wako unifuate.
Oh yes.
Ninafurahi katika kila kitu ninachokipitia, na wewe ufurahi katika jina la Yesu.
Ay, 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 ay. Oh yes. Amen. Deeper, deeper.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Warumi 8:17.
Warumi 8:17 nitasoma kwa jina la Yesu. Na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithi pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye, ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
Bwana asifiwe. Ukishashinda majaribu yako utarithi. Utarithi vitu vya hapa hapa ulimwenguni. Kuishi maisha mazuri ni haki yako. Nasema kukaa nyumba nzuri ni haki yako. Kulalia kitanda kizuri ni haki yako. Kuwa na ndoa nzuri ni haki yako.
Ay, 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 ay.
Kutumiwa na Mungu kuponya wagonjwa, kutabiri, kuhubiri ni haki yako.
Yeah.
Utarithi.
Amen.
Sema mimi ni mrithi.
Mimi ni mrithi.
Ninaposhinda majaribu yangu ninaenda kurithi.
Ninaposhinda majaribu yangu, ninaenda kurithi.
Bwana asifiwe.
Amen. Preach, preach, madam.
Mchana wa leo nitaka nikukumbushe, tumeambiwa ni mwaka wa kuhudumiwa na malaika. Yule ambaye atashinda majaribu ndiye atakayekutana na huyu malaika mwenye baraka yako. Wewe ambaye utapata majaribu na kugeukia waganga wa kienyeji na kuto kuomba na kuto kuwa na shangwe na furaha ndani yako na kuto kutafuta mapenzi ya Mungu ni nini juu ya maisha yako na kuto kutafuta kufurahisha moyo wa Bwana asifiwe. Anajiuliza, nitafurahisha vipi moyo wa Mungu? Nabii, unaweza, iko neema ya Mungu. Biblia ilisema ukiomba neno lolote kwa jina la Yesu na utapokea. Moyo wako unataka nini? Wewe unatamani nini? Unatamani kuwa nani? Ni kweli umeokoka, inatosha? Eh? Unajua nilipookoka niliojiana na Mungu mambo mazito sana. Nilimwambia, kwa nini Yesu umeniachanisha nisinywe pombe?
Deeper.
Maana nilijaribu kutafuta amani na furaha, sikupata, nikaona labda itapatikana kwenye pombe. Nikamwambia, kama umeondoa haya mambo ya kunywa pombe, jina langu litakuwa kubwa.
Oh yes.
Prophet.
Bwana asifiwe. Leo wewe unadharaulika. Leo unaonekana kitu kisichofaa. Wengine wanasema anamfuata huyo nabii atapata nini? Nasema baada ya kushinda, ni kweli umenifuata miaka 2 inatosha.
Yes.
Umenifuata miezi 6 inatosha.
Oh yes.
Umenifuata miezi 3 inatosha.
Yes.
Nasema baada ya hili jaribu unaenda kuonekana.
Ay, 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 ay.
Haleluya.
Hey.
Golipa.
Haleluya.
Amen.
Akaniambia ukiacha ulivyoacha pombe, unavyoacha kazi, nitakutumia. Nitajifunua kupitia wewe. Nikamuuliza maswali, hasa watu waliokuwa wananiona nikilewa wataniamini vipi? Akaniambia utukufu wangu utaambatana na wewe. Na mimi nasema utukufu wa Mungu utaambatana na wewe unapoenda kushinda jaribu lako.
Oh yes.
Haleluya. Na akaniambia nitakuwezesha. Na mimi nakwambia Mungu atakuwezesha kushinda.
Amen.
Bwana asifiwe. Si kwamba ukiokoka au utapitia vita. Na wewe unaweza kuona tangu umeokoka ndio una mapito kuliko ulivyokuwa duniani. Uongo? Hiyo ni njia nzuri ya kwenda mbinguni. Lakini leo tutasambaratisha kila aina ya jaribu walioliplani mwezi wa kwanza, ili malaika aliyeachiliwa mahali hapa mwaka mpya akuhudumie, ukutane na yeye.
Oh yes. Amen.
Kuna watu hapa mnaenda kuolewa mwaka huu.
Oh yes.
Kuna watu hapa mnaenda kufanya biashara ambazo hamjazisomea.
Yeah. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Oh, mchungaji Pima, Bwana atakutumia kuliko ulivyowahi kutumiwa na yeye. Nasema mwaka huu atatembea na wewe kwa karama ya uponyaji.
Yes. Deeper, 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 deeper.
Utaponya watu wengi.
Oh yes.
Atajifunua kwako kwa mafunuo.
Ay, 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 ay.
Ile neema anayotembea nayo mtumishi wake itainuka na wewe pia.
Oh yes. Prophesy.
Pokea kibali.
Oh Jesus. I connect.
Dipa, dipa, dipa.
Wewe waliyekudharau utapakata katoto. Nasema utazaa katoto.
Utazaa katoto.
Wewe waliyekudharau utawakopesha.
Wewe.
Nasimama kama nabii nasema utawakopesha.
Oh yeah.
Nasema utawakopesha.
Oh yes.
Nasema utawaajiri watu.
Amen.
Pokea neema ya Mungu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Nilipopokea neno nakaa kwenye maombi sana. Nikimsihi Mungu huyo malaika asije akanipita mwezi wa kwanza, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, lazima huyo malaika nikutane naye.
Amen. Oh yes. Amen. Yes. Oh
Hebu simama, sema wiki hii lazima nikutane naye. Hebu simama, omba.
Wiki. Ora mashekete Lazima wiki.
Hebu omba, sema wiki lazima nikutane naye. Huyo malaika wa baraka, wewe aliyeshikilia chochote cha kwangu, achia kwa jina la Yesu.
Lazima nikutane naye.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Malaika wa baraka.
Sema lazima nikutane naye. Huyo malaika wa baraka lazima nikutane naye. Lazima nikutane naye.
Lazima nikutane naye.
Lazima nikutane naye kwa jina la Yesu.
Oh,
Lazima nikutane naye.
kwa jina la Yesu Kristo.
Malaika wa baraka.
Oh, lazima nikutane na maisha yangu.
Wiki hii oh, usinipite Bwana. Wiki lazima nikutane na wewe Bwana.
Matarabaya makarabobo shanta karabobo shakata
Lazima nikutane na Yesu. Malaika wa baraka. Wiki hii lazima nikutane na wewe.
Piga makofi yako, lazima nikutane naye.
Lazima nikutane naye. Lazima nikutane na wewe.
Oh, kwa jina la Yesu. Oh, kutana maisha yangu.
Malaika wa baraka.
Kutana maisha yangu mwaka huu. Kutana maisha yangu mwezi huu. Oh, malaika baraka zangu.
Pigie Yesu makofi ya shangwe. Katikati ya maana sijaona Bwana kama wewe. Katikati ya miungu sijaona Bwana kama wewe. Unajua hawa watu hawajaelewa kwamba kuna malaika tayari utakutana naye wiki hii. Akupe pesa ambayo pokea hiyo pesa. Ndio maana mimi nataka wewe useme katikati ya miungu yote mimi sijaona malaika anaenda kutana naye wiki hii. Uko tayari kuja hapa na kucheza? Katikati ya miungu sijaona Mungu kama wewe.
Amen.
Niko mawe kwa jina la nani?
Na Yesu. Glory prophesy.
Watu wa dunia wana watu ambao wanaenda kuuliza mambo yao kwao, nao wanaitwa wachawi na waganga wa kienyeji.
Yes.
Alafu watu wa Mungu wana watu ambao wanaenda kuuliza pia kwao, na wale watu wanaitwa manabii.
Oh yes.
Hao manabii wanayo neema ya tofauti, lakini ni katika kukamilisha mwili wa Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Na wewe Mungu mchana leo amekutumia nabii, na hivi ninavyoongea yuko mbele
Amen.
Simama juu. Yuko tayari.
Go deeper. Zoom.
Auoni siku zako kwa muda mrefu. Nasema malaika yuko tayari. Achia hiyo siku, achia kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia hizo siku kwa jina la Yesu. Anaenda kupata baby girl.
Oh yes. Go deeper.
Anaenda kupata baby girl.
Prophesy. Zoom.
Baby girl. Bwana amekufungua.
Go deeper. Zoom.
Nasema Bwana amekufungua.
Bwana amekufungua
Nasema amekufungua. Toka, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo, achia tumbo kwa jina la Yesu. Achia tumbo. Ni mtumishi wa Mungu huyu, hauwezi kuzuia tena. Na achilia neema kwenye hiyo tumbo, moto wa Roho Mtakatifu. Toka kwa jina la Yesu. Kila uchawi uharibike mchana wa leo. Haya, haraka kwa jina la Yesu. Na usirudi.
tena. Go deeper. Zoom.
Simama.
Prophesy.
Simama.
Go deeper. Zoom.
Wewe unaumwa.
Zoom. Go deeper.
Unaumwa. Na hujui kama utaendelea na shule.
Ndio.
Nataka nikwambie wewe hauna asthma.
Ndio.
Hauna nini?
Asthma.
Wanasema unaumwa nini?
Asthma.
Go deeper. Prophesy.
Hauna asthma. Sogea pale. Asthma mwaka huu haina mamlaka kwa jina la Yesu. Hauna asthma. Nasema hauna asthma. Pepo wa asthma, haya haya, kwa heri kwa jina la Yesu.
Go deeper. Zoom. Prophesy.
Sijaona. Yes, sijaona kama Yesu. Simama.
Zoom. Zoom. Go deeper.
Sijaona kama Yesu. Au kuwa hewani. Simama mzee.
Go deeper. Prophesy. Zoom. The fearless prophetess. Go deeper.
Zoom, zoom.
Ukimpigia Yesu makofi, ukimpigia Yesu makofi mwaka huu kwa ajili ya unabii wa mtu mwingine, na wa kwako unatokea.
Ay, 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 ay.
Amen.
Mungu ameandaa mtu atakayekupa pesa nyingi.
Prophesy.
Usiuze shamba lako.
Zoom, zoom.
Kuna mtu anaenda kukupa pesa.
Go deeper, go deeper.
Bado Bwana anaikumbuka ahadi uliyomwekea na amekuponya na hautakufa. Ninaona moto kwenye hiyo mikono. Makataposhika takarabosika lere mashindoria katakarabosi. Huo moto ni wa kukamata kila mtu atakayekuja kuchukua pesa kwako.
Prophesy. Zoom, zoom, zoom. Go deeper, go deeper.
Ay, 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 ay.
Prophesy.
Huo moto, huo moto. Yeyote anayepanga kuja kuharibu maisha yako mwaka huu, huo moto uteketeze. Fire! Maraboshikatakaya. Fire! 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 Hawatakuona, hawatakuweza. Haya, haya, mwachie, hawatakuweza. Na kutoa kwenye hilo shimo, na kutoa kwenye hilo shimo. Moto, moto, moto kwenye ukoo. Hawatakuchukua wewe, hawatakuona. Utakuwa baraka, utakuwa mfadhili kwa jina la Yesu. Pokea neema. Pokea na wewe.
Napokea
Sema pokea na wewe.
Napokea kwa jina la Yesu. Go deeper.
Nimesema wewe una asthma.
Prophesy.
Go deeper. Prophesy.
Asthma.
Zoom, zoom.
Asthma.
Go deeper.
Madaktari wamesema una asthma.
Zoom.
Asthma.
Tulia.
Zoom, zoom.
Asthma.
Prophesy.
Asthma.
Go deeper, go deeper.
Asthma, ondoka kwa jina la Yesu. Asthma ni pepo, ondoka. Asthma, ondoka. Toka.
Go deeper. Zoom. Prophesy. Go deeper, go deeper.
Zoom, zoom.
Unaumwa?
Go deeper.
Prophesy.
Unaumwa eh? Umejitanda hivi, unaumwa eh?
Go deeper, go deeper.
Unaumwa.
Zoom, zoom, zoom.
Prophesy.
Kazi ya Nabii Olivia ni kuona shetani amefanya nini kwenye maisha yako na kukutangazia mpango wa Mungu.
Yeah. Oh yes.
Nasema mwaka huu waliokudharau watakuja kukusalimia. Unaumwa?
Go deeper, go deeper.
Unaumwa sana. Hata damu haipo.
Prophesy.
Daktari anasema pia hauna damu.
Zoom, zoom.
Yesu amekuponya leo.
Go deeper.
Umekuja kwa imani ukisema Mungu, huyo nabii kama ni wa kwako na aniguse na aniponye.
Zoom, zoom.
Mimi nakwambia hata Shukuru kwa ajili ya mwanamke huyu. Roho ya mauti mwachie. Ondoka. Ondoka, hafi ng'o. Nimebatilisha mauti yake kwa jina la Yesu. Toka roho ya mauti. Toka roho ya mauti. Mleta. Ondoka. Pressure ya kushuka. Ondoka. Ondoka. Wewe umeshampa Yesu maisha yako. Toka. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiyo inamponya. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu inafanya operation. Hiyo ni operation ya Roho Mtakatifu. Operation ya Roho Mtakatifu.
Oh yes.
Operation ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Operation ya Roho Mtakatifu. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, ninakukiri kwa kinywa changu na ninaamini ndani ya moyo wangu kwamba ulikufa na ulifufuka katika wafu. Kuanzia leo mimi nimeokoka. Pressure sio sehemu ya maisha yangu. Utasa sio sehemu ya maisha yangu. Na kupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu yote. Kuanzia leo mimi nimeokoka. Mshangilie Yesu.
Amen. Yes.
Unajua wengine lazima nabii awaokoe kinguvu. Maana isipomwokoa kinguvu tunamzika. Toka pepo mwachie.
God is power. Prophesy.
Kuna wakati lazima nabii akuokoe kinguvu. Amen.
Yeah.
Kuna wakati lazima nabii amnyang'anye mtu mwenye pesa yako kinguvu.
Amen. God is power.
Simama wewe msichana, wewe wa pili.
Go deeper.
Wewe wa pili.
Zoom, zoom, zoom.
Simama.
Prophesy.
God is power.
Go deeper.
Mama yako yuko hai?
Zoom, zoom.
Unaishi naye? Baba alimwacha? Wako wote?
Prophesy.
Unataka kusoma?
Ndiyo, ndiyo.
Unatamani kuendelea? Wamesemaje?
Nilivyomaliza shule akakataa kunirudisha.
Zoom, zoom, zoom. Prophesy.
Hallelujah.
Wamesema hawakusomeshi ng'o.
Prophesy.
Wamekataa kukusomesha.
Zoom, zoom.
Hicho kitu kinaumiza sana moyo wako.
Go deeper, go deeper.
Unatamani uendelee na shule. Nasema hivi, kama Mungu aliniita kama nabii, ile ndoto yako ya kusoma itatimia tu.
Prophesy.
Unasema hawana hela, unafanya kazi ambazo huzitaki, bado Mungu atakurudisha shule.
Go deeper, go deeper.
Shika moyo wako, sema Bwana Yesu, niko tayari kwenda shule, nisaidie Bwana, katika jina la Yesu. Imekuwa.
Amen.
Amen.
Toka Bwana Yesu asiende shule. Hivi huyu aliyesimama hapa leo ni nani? Maana simuelewi. Huyu ni nani? Asha wako hapa. Asha wazoefu wako hapa. Usije kurudia ule mchezo. Mume wako yuko wapi?
Go deeper, go deeper.
Mume wako yuko wapi mama?
Prophesy.
Yuko wapi? Yuko wapi mume wako?
Zoom, zoom. Go deeper.
Yuko wapi?
Prophesy.
Eh? Yeah,
Prophesy.
Kila mahusiano yanaharibika. Leo mmekula nini? Kila mahusiano yanaharibika.
Yeah.
Prophesy. Go deeper, go deeper.
Hata uhusiano wa mwisho au mwenye wale watu ndio wenyewe wanaanza kukukataa.
Zoom, zoom, Nabii.
Wanakuwa na sababu zisizokuwa na msingi.
Prophesy.
Mwaka huu ni mwaka wako.
Go deeper.
Mungu ameshaandaa mtu atakaye kuheshimu.
Prophesy.
Kwa nini? Kwa sababu unampenda sana na Cha pili ni amani katika watu wa kifamilia.
Prophesy.
Tangu umpe Yesu maisha yako hawakuelewi.
Zoom, zoom. Prophesy, Nabii. Prophesy. Go deeper.
Wanakupinga, wanakuona umepotea,
Ni kweli kabisa.
Go deeper, go deeper.
wanatumwa na shetani kuharibu maisha yako, ndugu zako.
Prophesy. Zoom, zoom.
Oh, huyu Mungu aliyeniheshimisha kwenye familia yangu, nasema huyu Mungu aliyenirudisha kama mtumishi kule, walinikataa, walinitupa, wakasema kuokoka ni kupotea. Wewe mwaka huu watamuona Mungu wako.
Hallelujah.
Kaka yako anakuona wewe ni mtu tu, ni malaya, wanakuita majina mengi.
Prophesy, Nabii.
Mungu anaenda kukuheshimisha.
Zoom, zoom, zoom.
Wasamehe.
Go deeper.
Sema na wasamehe. Sema na wasamehe.
Nawasamehe kwa jina la Yesu.
Sema na wasamehe.
Ninawasamehe kwa jina la Yesu.
Sema na wasamehe.
Ninawasamehe kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, naachilia uponyaji wa moyo wa mwanamke. Hatalia tena Baba, aibu inatosha. Aibu inatosha. Mwambie Mungu usiniache. Nafungua maisha yake. Ataolewa na kuzaa watoto wawili wa kike dabo.
Oh yes, go deeper. Prophesy.
Namwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona, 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 Yesu ameniona, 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 Yesu ameniona, ameniona,
Yeah, go deeper. Prophesy.
Inua mikono yako juu.
Go deeper.
Go deeper.
Zoom.
Unaweza kuketi.
Prophesy, Nabii. Go deeper.
Go deeper.
Uliota ndoto.
Yeah.
Uliota ndoto.
Zoom.
Umekwenda kuzaa.
Prophesy, prophesy.
Alafu aliyekuwa anapokea mtoto akamweka kwenye mfuko wa plastiki.
Go deeper, go deeper.
Ni nini? Nasema na wewe, uliota ndoto siku ya Ijumaa, umezaa mtoto, alafu aliyempokea amemweka kwenye kimfuko cheusi.
Kweli. Kweli.
Ukamwambia kwa nini unamweka mtoto wangu kwenye kimfuko cheusi?
Kweli kabisa nabii.
Ukasema Jumapili hii lazima niende kanisani.
Kweli. Kabisa.
Nina nauli ama sina nauli?
Kabisa nabii.
Go deeper.
Prophesy.
Haleluya!
Oh yeah. Go deeper.
Wamemweka mtoto kwenye kimfuko cheusi.
Zoom, zoom.
Ukasema haiwezekani. Mbona mtoto wangu anamweka kwenye kimfuko cheusi? Naongea ndoto yako ya Ijumaa usiku.
Kweli nabii.
Ukashtuka. Uliposhtuka ukatoka nje, au kuona kitu, ukarudi ndani, ukachukua maji, ukanywa, ukarudi ukalala. Ukasema haiwezekani. Mbona leo ni Ijumaa? Ingekuwa ni Jumamosi kesho nabii yupo, ningeenda kanisani.
Go deeper. Prophesy.
Sasa haikuwa ndoto, ila adui anataka huyu mtoto simpakate.
Oh, kwa jina la Yesu ashinde.
Nasema utamzaa.
Amen.
Nasema utamzaa.
Amen.
Huyo aliyepanga huo mpango na ubatilisha leo.
Amen.
Toka wewe pepo uliyekuja kama kwenye ndoto, toka, achia mtoto, achia mtoto, achia mtoto kwa jina la Yesu. Toka kila uchawi, kila jini, Iliyotumwa kusema hawezi kuzaa kwa njia ya kawaida, atazaa mtoto na hatamshika. Toka! Eh? Toka!
Yaani huwa anajifungua mwezi ujao, lakini sidhani kama atazaa mwezi ujao.
Eh?
Mwanzoni mwa mwezi wa pili wamemwambia kujifungua, lakini hataki.
Ah.
Mtoto mzuri huyo, mtumishi wa Bwana.
Ah.
Nabii Olivia.
Ah. Kwa hiyo wewe unataka Olivia asizaliwe?
Hapana.
Toka kwa jina la Yesu.
Anazaa watumishi.
Fanya haraka. Ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka, atazaliwa kwa njia salama na ita moto wa Roho Mtakatifu. Geuza huyo mtoto akae vizuri katika jina la Yesu.
Amen. Goli pali pali pa.
Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana. Hatuna mwingine kama wewe. Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana. Hakuna mwingine kama wewe. Bwana ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Hatuna mwingine kama yeye. Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana, Bwana ni Bwana. Hakuna mwingine kama wewe. Hatuna mwingine, hatuna mwingine,
Prophesy.
Nachukia hiyo kanisa, nachukia huyo nabii. Ukasikia
Ndio.
ni uchawi, ili ukienda shule usielewe.
Go deeper. Prophesy.
Wanasema yani huyu anafunguliwa funguliwa, tutaona. Sasa huo upepo wa kichawi unarudi. Amen. Pigia Yesu makofi.
Goli pa usu. Prophesy.
Usiwe na wasiwasi kuhusu hilo deni, Bwana anaweza kukulipia.
Goli pa.
Simama we mama.
Goli pa usu.
Liko deni ambalo linakukosesha usingizi.
Zoom, zoom, Nabii.
Zoom, zoom, zoom.
Na yuko mtoto, naona mtoto mgonjwa ambaye ni mwiba.
Go deeper.
Nani anaumwa? Nani anaumwa?
Sijajua
Nani ana mtoto anaumwa?
labda mimi.
Ndiyo, nani ana mtoto anaumwa?
Wako Moshi.
Moshi sio mbinguni, hapa Tanzania. Mimi naona kuna mtu anaumwa, kuna mtoto anaumwa sana.
Ndugu yangu mdogo wangu. Prophesy, Nabii.
Anaumwa sana. Yaani muda wowote wanaweza wakakuita.
Zoom, zoom.
Na unaumia na una hela. Sio kwamba una kabisa, yaani una majukumu mengi. Na watoto unahangaika nao mwenyewe.
Prophesy.
Mume wako ni amefariki, wewe si mjane. Wewe ni mjane.
Zoom, zoom.
Kwa jina la Yesu. Mume wako amefariki, sio ni mtoto anayekusaidia.
Go deeper.
Na miezi mitatu ya mwanzo alikuwa akikutokea kwenye ndoto. Anakutokea, unajiona uko naye. Unajiona unakula naye.
Prophesy.
Unajiona ameenda kuoga. Anakuita. Mungu ni pendo. Haleluya.
Unadai, hebu eleza.
Nadai watu kweli.
Waambia watu, maana najua Nabii Olivia anakusingizia.
Mimi ni leo ni siku ya pili kufika hapa. Lakini nadai watu pesa toka mume wangu alipokufa, nilikuwa nachezesha mchezo, wakala hela zote, nikalipa madeni mpaka rambirambi.
Nimemwambiaje wakati namuinua pale? Madeni. Hawakulipi.
Hawataki kunilipa. Na kesi iko Liwiti, Tabata, Kimanga.
Baba asante, naita hilo faili, yeyote atakayeligusa wakatende haki. Kila anayeinuka kinyume na uchawi uliotumwa kupitia hilo faili na msambaratisha kwa jina la Yesu. Basi mwaka huu utalipwa na fidia juu. Na yeyote atakayeleta mkono wake, oh, nimesimama kama nabii ninayeua pia wachawi na waganga wa kienyeji.
Amen.
Watadondoka mmoja baada ya mwingine.
Amen.
Nenda na amani. Simama kwa miguu yako. Ibada yetu imefika mwisho. Siku ya Jumanne usisahau kufika mahali hapa. Wewe ambaye una matatizo sugu yasiyotatulika, na wewe ambaye una maswali, unahitaji kujua mpango wa Mungu ni nini kwa mwaka 2019 kwenye maisha yako, Nabii Olivia siku ya Jumanne nitakuwa hapa, nina jibu lako. Usiseme alishanihudumia, wewe njoo. Usiseme amini mtoto wake, amini mama yangu. Kwanza mimi namhudumiaga, nasema njoo.
Oh, yes.
Usiseme amini nambebeaga Biblia, kwanza mimi nampaga na chai, nasema njoo. Huyo atakayekaa hapa siku ya Jumanne sio huyo unayemuona ona tu.
Amen.
Nina jibu la maisha yako. Huenda shetani anataka hataki, Bwana aliniita kwa ajili yako.
Amen.
Inua sadaka yako juu. Siku ya Jumatano jioni njoo kwenye ibada ya kinabii. Nabii Olivia atakuwa hapa akitabiri, akifungua watu. Njoo sikize neno la Mungu. Sikiliza 94.5 siku ya Jumanne saa 1 jioni. Nabii Olivia anakuwa kule akihubiri na kutabiri kwa nchi nzima. Kule liko kanisa kubwa sana ambalo nalihudumia. Kuna watu wengine hawawezi kuja kanisani, wanakatazwa. Wengine ni watoto wa baba mdogo, ni Waislamu, hawawezi kuja, lakini napoenda kule wanapokea uponyaji wa matumbo, wa ukimwi, wa kisukari, wa kansa, wanapokea uponyaji, wanaokoka kule kupitia redio. Na ndio maana mwaka huu kama wewe kweli unataka ndugu zako na unawapenda, toa ile sadaka ya redio. Bwana asifiwe. Hata kama hauna, ikifika siku ya Jumanne nitumie hiyo sadaka ya redio. Kule nahudumia nchi nzima. Na sasa hivi kuna app. Kwa hiyo hata watu wa Ulaya wanaanza kupiga simu kupitia hizo redio. Na mwaka huu kwa neema ya Mungu tutakuwa tena na kipindi pia Wapo Radio. Pigie Yesu makofi. Wapo Radio. Nitakuja kukutajia baada ya kukamilisha taratibu. Hubiri Injili. Amen. Mtumikie Mungu ukiwa na nguvu na ukiwa na mali zako. Maana ukimaliza kazi huendi na kitu chochote, vyote unaviacha hapa. Kama unaweza toa kwa ajili ya Bwana. Amen. Inua sadaka yako. Wakati Apostle Elisha anakuja kutamkia baraka, takuombea na utaenda nyumbani. Imetangazwa watenda kazi kesho saa 10, na pia imetangazwa tena vijana siku ya Jumamosi. Siku ya Ijumaa tutakuwa na ibada nzuri hapa. Usiache kuombea huduma hii na Mungu akubariki.
Inua sadaka yako juu. Mungu, wewe ni mwaminifu, na achilia baraka zako juu ya kila mmoja. Zaidi ya yote Bwana, malaika zako wakasimame kuhudumia watu wako. Kila mmoja alipo, anapoishi, anapofanyia kazi, Mungu, malaika zako wawazingire kuwatendea mema kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kupoteza, kuibiwa, kufilisika, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana, acha maongezeko ikawe juu yao katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Mungu akubariki. Ya matangazo haya. Mungu mwema, haleluya. Mungu yu mwema, haleluya. Mungu yu mwema. Karibu, karibu. Mungu yu mwema, haleluya. Mungu yu